Siku zote huja kutuponya. Nami nasihi neno hili likaponye mioyo yetu. Kila atakayelisikiliza Bwana kafanyike msaada katika maisha yake, katika jina la Yesu. Tumie kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayeweza, Mungu unayestahili sifa. Ninakubariki, tupe neema ya kuelewa yaliyo mapenzi na makusudi yako jioni ya leo. Pokea sifa, maana unaweza, unastahili. Katika jina la Yesu naomba na hata kushukuru. Amen.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Jioni ya leo tunaenda kujifunza katika jina la Yesu, na tunaenda kuzungumzia Roho Mtakatifu kama somo letu lilivyokuwa linaendelea. Nitafundisha kwa lugha ya Kiswahili kwamba Roho Mtakatifu ni wakili. The Holy Spirit is the advocate of the church. He is the advocate for the saints. Such a mighty word today, that the Holy Spirit is an advocate. He is the advocate of the saints. Yeye ni wakili wa kanisa. He is the advocate of the saints. The Holy Spirit, He is the advocate of the saints. Yeye ni wakili wa kanisa. Now, when you talk about the Holy Spirit being an advocate, of course, our reading is from the book of John chapter 16, verse 7, where Jesus said, because if I do not go away, the Comforter, who is the counselor, helper, advocate, intercessor, strength, and standby, will not come to you into close fellowship with you. But if I go away, I will send him to you to be in close fellowship with you. Now, as I begin to teach this evening, I want to give a smooth and wonderful explanation about an advocate. You always know that an advocate is a representative of somebody who has been sued in court. Wakili huwa ni mwakilishi wa mtu aliyeshtakiwa mahakamani. So an advocate always stands on the person who was for the person or because of the person who has been sued in court. Mtu anapelekwa mahakamani, and you see, this person has to defend himself or herself, but he can't do it by himself. He needs advocates. And it is always important to know that advocates, in terms of the court, Supreme, High Court, any court, they know the law. When you say, "I have an advocate," that advocate must be knowledgeable in law. He must know the whole law. The advocate must know the law. It's not somebody who does not know the law. It is someone who knows the law. He has been learned, in fact, experienced And sometimes experienced in matters of law. So when you say, I have gone to court and I have advocates, they will always stand for you in court. They must be knowledgeable in the matters of law. They must have graduated from a school of law, beyond the university degree and others. These are advocates. You walk in town or any place and you find a place written advocates. You have to know that these are people who have been learned in law and they are experienced in the matters of law. Why? They go and stand for those who are sued in court over any case. There is an advocate. When Jesus said, I will send you the Holy Spirit who will be an advocate, it was such a serious mission. The Holy Spirit knows the whole law, spiritual law of the kingdom of God. He is completely experienced. He has the law of the kingdom of God. That is why he is called an advocate. In fact, he is a spirit. The Holy Spirit is spirit, and he is fully knowledgeable. He has the law, the spiritual law of the kingdom of God. He has the spiritual law of ministry, the spiritual law of life in the kingdom. So he will be the advocate of the church because he knows the spiritual law of the kingdom of God. Another thing about an advocate, he stands in court to defend the one sued, to defend the person sued in court. An advocate always stands to defend any person who has been sued in court. Roho Mtakatifu simama kumtetea mtu yeyote aliye na kesi mahakamani. Kwa hivyo he stands, yeye anasimama kwa ajili yake kumtetea. Na ile tafasiri ya kwanza nilisema wakili anaijua sheria yote ya kiroho na ni muhitimu wa sheria hiyo ya kiroho. So an advocate stands and is able to defend the person who is sued in the high court or the courts of law. In other words, he stands as a defender for the sued persons. I know that you understand that the disciples were left in sorrow when Jesus said he is going away. And sometimes they thought, who will defend us? Sometimes things went wrong and bad, and they came to Jesus to ask, what shall we do? Hallelujah. So, in other words, they were wondering, if he goes away, what shall happen to us? But blessed be the name of the Lord, that he said, I'll bring you an advocate. He will stand for you and with you. Why? Sometimes they'll go before courts of law because of the name, because of their teaching, because of their preaching, and they'll become a place where they'll begin to think maybe they are alone.
And because of that, they were supposed to have an advocate who will fight for them in case there is some cases raised against them. And of course, you know very well the saints have very many cases. The devil, after he was taken out of the kingdom of God and thrown away because of his misconduct, the Bible says he is standing against the brethren. Anaitwa mshtaki wa adui zetu, wa ndugu zetu. Let me read from the book of Revelation. Revelation chapter 12. Revelation chapter 12. Verse 9. The Bible says, "And the huge dragon was cast down and out, that age-old serpent, who is called the devil and Satan, he who is the seducer, deceiver of all humanity the world over. He was cast out and down to the earth, and his angels were flung out along with him." That means the devil is the seducer and the accuser of brethren. In other words, the devil is never happy because of the church, because of the saints, because of the people of God, and even ministry. That is why he's called the accuser. The accuser of brethren. Mshtaki wa ndugu zetu. So Jesus knew the disciples needed an advocate. Hallelujah. So he said, "I will leave you not alone, but I'll bring you an advocate." It is because of the cases you will have that disciples will have cases everywhere because of the ministry, the mission, and the calling. And so the Lord said, "I'll bring you an advocate." Then, another thing about an advocate, he has witnesses concerning the sued person in court. An advocate has always the witnesses, ushahidi, witnesses on behalf of the sued person in court. An advocate has always witnesses on behalf of the person sued in court. Wakili huwa ana ushahidi wa mshtakiwa katika mahakama. He has the witnesses for the sued person in court. And in any case, an advocate has the ability to bring an end of any case of a sued person, so long as he has all the witnesses. Hallelujah. And sometimes he can end the case in case the witnesses are strong on behalf of the sued Person in court, then the advocate can end a case in court. And just imagine, the devil is called the accuser of brethren, the seducer, the accuser, the one who stands to speak against the brethren. And in the matters of all things, the Holy Spirit has to defend the saints, has to stand for them, has to make sure the case is over. As Jesus said, it is finished. So the advocate follows the steps that Jesus already laid at hand, that there is no more judgment for them that are saved. Hallelujah. Now, you have to understand one thing, and this where you should know that when an advocate takes a case and stands for a sued person in court, he must follow the trend or follow the whole case, beginning from the beginning to the end. He must be fully acquainted with the case for the sued person. Kwa lugha rahisi, wakili anapokuwa amechukua kesi ya mtu yeyote, kwanza lazima aijue kesi. Wanaita mwenendo wa kesi Kiswahili, mwenendo wa kesi. Ajue kesi tangu ilipoanza na aijue mpaka mwisho, na aweze hata kuona matokeo yatakuwaje. Huyo anaitwa wakili. Anaona kesi ilianzaje, anaipima, anaielewa na anaisimamia kisheria, ili ikitokea mtu ameenda mahakamani anaweza kutoka na ushindi. So the advocate always stands to understand and know the whole case, beginning from the beginning even unto the end, and he is able to defend the case for the sued person in the courts of law. Hallelujah. So you can realize the Holy Spirit, in fact, he knows us from the beginning to the end. He is the director of our destinies. He has everything about us. People may claim to know us, but they don't know us. People may claim to know you, but they don't know you. Why? The Bible says clearly, He knows all things. All-knowing God. So the Holy Spirit always knows the cases that are targeting the saints, the body of Christ, the church, the servants of God. And He knows everything. So when it comes to defending, He has all the witnesses and He has everything to do with the case in high courts. Kwa hivyo wakili huwa anafuata mwenendo wa kesi kuanzia mwanzo, anatafuta ushahidi wote, anatafuta kujua ilianzaje, makosa yalikuwa yapi. Haleluya. Alafu kashikwa. Anafuata mwanzo mpaka mwisho, na unaweza kuta wakili akashinda mahakama, wala sio mtu anashinda.
Wakili ndio anapeleka points za kusema huyo mtu hajafanya kosa, na anaeleza kila kitu. Mlipomshika, ilianzaje, lakini ilikuwa hivi, mashahidi hawa, video hizi, maneno haya, sheria inasema, anagonga. Kuanzia hapo jaji anamwangalia wakili, anasema huyu mtu afunguliwe, hana kesi. Nakumbuka kuna ndugu mmoja alifungwa miaka 30 kwa kosa la kusingiziwa, na mawakili waliosimama upande wa mshtaki, sababu kuna mawakili wa upande wa mshtaki walikuja na ujanja mwingi, wakakusanya vitu wakaviweka kwamba kesi mlemee aliyeshtakiwa. Na ni kweli, kwa sababu hakuwa na wakili aliyesimama vizuri kipindi hicho. Ikaenda ikaenda ikaenda, akafungwa. Lakini wakati wanakata rufaa, alipatikana wakili mwingine ambaye alifuatilia mwenendo wa kesi tangu mwanzo na akagundua haya ni maneno yametengenezwa, huyu mtu asifungwe. Na akafunguliwa, akaambiwa kifungo chako kimeisha, rudi nyumbani kafanya mambo mengine. So you see the power of an advocate. He has the ability to trace the root of the case of a saint, a person, a church, ministry, the body of Jesus Christ. And he is able to present every witness, and by the law of the Spirit, not physical, and be able to bring an end of any case in the courts of law. That is how powerful the Holy Spirit is. Hallelujah. Another thing about the advocate, he stands for everything that is concerned with the sued person, property, life, that's protection, life, property, relationship. We have what we call, another thing is reputation. Reputation. That means the advocate will stand for your life in that court of law. He will stand for your property. He will stand even for your reputation, so that people don't just blackmail you. That's why you see some people go to court, and after the case is over, they win the case, but those who took them to case are to pay them because of a bad reputation they are put upon them. That is the work of an advocate. Hallelujah. And that means the Holy Spirit follows up the cases the enemy brings against ministry. Huduma. Because the enemy, the accuser of brethren, he doesn't stop until we are raptured. He is always fighting against ministry. He brings cases to defile. He brings cases to question our authority, to question our conduct, all that. So the Holy Spirit will stand for the life of the saints. Not just ministry, even for their lives. That is an advocate. Hallelujah. There's another time the devil tries best to bring the former sinful life. Forcing people to go back to lust, forcing people to go back to immorality, forcing people to go back to theft, lies and all that. So when he forces it, and you are calling upon God by the power of the Holy Spirit, he comes and defends you against any former sin. And he reminds you of the promises of God before you got saved. The word of God says you shall not die.
So when the enemy comes and says you are to die, the Lord comes by the Holy Spirit and says, thou shalt not die. You shall live to testify the great works of the Lord. That's the work of the advocate. When the devil comes and says, but you are a thief, I saw it. You always talk. And you see, Jesus has already forgiven you, but he's bringing some cases. Then the Holy Spirit comes and says, behold, the past has gone. Behold, I do a new thing. You see, he's trying to delete what the enemy is trying to do. It is called the power of an advocate. Hallelujah. Remember, the enemy will do what we call conspiracy. Hila. Shetani huwa anaandaa adui juu ya kanisa, juu ya watakatifu na juu ya watumishi wa Mungu. Bila hawajafanya makosa, hawana dhambi, hawana chochote, lakini ataandaa kitu ambacho kitasababisha huduma iwe chafu, kanisa liwe chafu, watu waonekane hawajaokoka. That is why most of the servants of God, we don't talk, we don't fight people. People do things against you and you keep quiet. Why? There is what we call the place of an advocate. He will sound an alarm. He will raise up a voice just from nowhere to defend the cause of the church, to defend the way of the church, to defend the character, the reputation, the authority of the church. Hallelujah. So the enemy makes conspiracy. Adui wanafanya hila, anatengeneza hila kuchafua kanisa, kuchafua watumishi wa Mungu, kuchafua watakatifu. Sasa Roho Mtakatifu kama wakili wa kanisa huwa anaandaa ratiba, program, mtindo, mfumo wa kuweza kuondoa mipango mibaya iliyotengenezwa juu ya kanisa, mipango mibaya iliyotengenezwa juu ya watakatifu, mipango mibaya iliyotengenezwa juu ya watumishi wake Mungu. Na anaenda mahakamani, hiyo ni mahakama ya kiroho, na kutetea na kusimama. Kisha unasikia kesi zimefutwa, kesi zimeondolewa, kwa sababu yeye ni mtetezi wa kanisa. Fikiria hivyo. He is the defender of the church. The Holy Spirit defends the Holy Church in their journey of faith. As an advocate, he defends the Holy Church, the saints, the servants of God, in their journey of faith until the end of the age. Remember that. Until the end of the age. Jesus said, behold, I will be with you until the end. What did he mean? My presence, my glory, my power, my spirit shall go with you until the end of the age. What does it mean? The advocate goes to the end, doesn't stop on the way. That's when Jesus said, when the helper comes, he shall be with you eternally. The advocate goes with the saints until they have ended their journey and exited the earth to heaven. The eternal spirit. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaenda na watakatifu wakiwa katika safari katika maisha haya. Anakwenda nao kidogo kidogo, kwenda hivyo mpaka mwisho, hadi watakapoondoka katika ulimwengu mchafu wa namna hii, waingie uzimani. Anaondoka nao. Anaitwa wakili wa kanisa. Ndio maana nimeona watumishi wa Mungu wengi wanaoelewa nguvu za Roho Mtakatifu Ni watu wanaoishi bila wasiwasi ya namna yote. Hiyo ni dalili ya kwamba watu hawa wana mtetezi. Sio wimbo tu, ni uhalisi, wanaye mtetezi. Watu tunasikia nyimbo, mimi sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Wakati tunasikia tu zinaimba, lakini ukweli kwamba mtetezi, wakili wa kanisa katika mahakama ya kiroho huwa anasimama na kanisa hata ile siku linaondoka katika ulimwengu. How I wish that you understand this, that the Holy Spirit goes with the saints, goes with them, travels with them as they journey to eternity until they are exiting. He closes the door behind them. The time of grace has ended. We are going to heaven. He goes with them until the last of their days. In other words, Jesus said, I'm bringing you an advocate. He will stand for you in the high courts. He will stand for you in the spiritual courts of law. He will defend you in all cases, spiritual cases in this life, in ministry, in calling. The Holy Spirit will stand for you and bring witnesses against the works of the enemy. The Bible says that Jesus came to destroy the works of the devil. Now, he brings the testimonies against the works of the enemy until all the cases are deleted. All the cases are completely out of the courts of law, spiritually. That is an advocate. He follows the cases of the saints, their lifestyle. He knows this thing this man has done is not intentional. People are judging this man. People are fighting. People are speaking against this servant of God. But this thing is not intentional. So he goes to the chambers of the spiritual law and stands out against that. Because men may definitely decide something against you. Why? They are following the human agenda. Hallelujah. Sometimes the devil will plan conspiracies and they are framed in form of sin. And it comes like an unintentional sin. Nobody intends to do that. That's why the Apostle Paul says, woe unto me because of this flesh. When I want to do something right, I do something wrong. That means he is not himself. There is something compelling him to do something wrong. So the enemy will do that, to follow those witnesses, to bring a bad image, reputation about the church and the saints. But however, the Holy Spirit will stand against the enemy in the spiritual courts of law. Remember, cases are always decided in the spiritual courts of law for the saints, not physical. The way you see me is not the way God sees me. The way God sees this church here is not the way people in Mawe Tatu see this church. Why? There is a court of law spiritually that decides the matters. Yes. That's why it's better for you to know how God looks at you, not how men look at you. Because men will always degrade you and show you as nothing. That is about men. That is all about men. It's not easy for men to see you as God sees you.
Not easy unless they are given an insight to see it. Few of them can tell you, we see greatness in you. Few of them can tell you, we see the good side of you. Few of them can tell you, we see ministry in you. Why? That is the physical reality. That's why Jesus said, I'll bring you a helper who is an advocate, a comforter who is an advocate. If you want to comfort somebody, you have to defend him. Yes? If you have to comfort somebody, you have to stand for him in the court. So when you finish the case, he will say, thank you, Mister. Thank you, Advocate of the High Court of Kenya. You have defended me really. I see the case is over. Does that make sense? Yes. That is the real meaning of an advocate. Hallelujah. That is why, in as much as the kingdom of God is concerned, we have a mighty advocate. We don't fear. We don't fall and leave the Lord. We continue because we have an advocate. Remember, Jesus knew that the disciples will meet conspiracies on the way. He knew their lives will be endangered sometimes. He knew their ministry will pass through some fire. Things will not work as smooth as they thought. Jesus saw the future of the slaughtering of the apostles. He saw it. And he says, behold, I give you an advocate. That is why when they wanted to die, before they were killed, they knew it. And they say, we see. The advocate was telling them, the case is like this. This way, you have to exit, not to continue. That is an advocate. You see, he tells you the way to do it. Don't refuse to die, but prepare to exit. That is an advocate. Very serious and technological. He knows how to battle the matter. Hallelujah. When the Apostle Paul wants to come to an end, he sees the end and says himself. That means you are ready to face the exam. Why? The advocate has defended you in the courts of law. And it is programmed that you are exiting the earth and enter into glory. That is an advocate. Hallelujah. Kwa hivyo wakili Roho Mtakatifu anaijua sheria ya kiroho ya Mungu, sheria ya kiroho ya ufalme wa Mungu, naye huwa anawatetea watumishi wake, kanisa na watakatifu na nyumba ya Mungu, kwa sababu yeye ana sheria ya kiroho ya kimungu na anaijua. Lakini pia Roho Mtakatifu ni wakili ambaye husimama kutetea watakatifu katika kesi zote katika mahakama ya kiroho. Kuna kesi za maisha, kuna kesi za kihuduma, kuna kesi za dhambi ya awali au hila ambazo adui huwa anaziandaa. Yeye Roho Mtakatifu husimama na watakatifu kuwasaidia kushinda kesi zote zinazohusika na huduma, maisha yao binafsi, maisha yao ya awali yasije kuingilia maisha mapya, kwa sababu adui atajaribu kuyalazimisha maisha ya zamani. Hakuna mtu aliyeokoka na adui akakaa tu kimya asijaribu kulazimisha maisha ya awali. Kila mtu aliyeokolewa atakwambia, niliona najaribu kurudi nilikotoka. Kuna vitu vilifanyika nikawaza nirudi Misri. Hakuna mtu hata Elia.
Alitisha sana, lakini alifika mahali akasema, Bwana, sasa niue ili mwanamke asiniue. Uoga wa asili ukarudi, maisha ya zamani yakarudi. Mungu akamletea uwakili wa kiroho, akashinda, akamwambia amka ule unywe maji. Safari yako ni ndefu, na ukisikia kunywa maji, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo adui huandaa kesi na hila kuwachafua watumishi wa Mungu, kulichafua kanisa, kuwachafua watakatifu. Ndio maana watumishi wa Mungu wa kweli wao wazungumzi, wanaacha watu waongee, wapake uchafu. Baadaye yupo anaitwa wakili, akiingia kazini anapanga mambo sawa, anaweka kila kitu kwenye mstari, kwa sababu yeye anaitwa wakili wa kanisa, wakili wa watakatifu. Ndio maana watakatifu hawatakiwi kujibishana na watu, kurushiana maneno. Unanyamaza kimya, unaenda kwenye maombi, unamwambia wakili kazi ianze. Wewe unajua mwanzo na mwisho wa mambo yote, kamilisha makusudi yako. Kwa nini? Yeye anakuwa ni wakili katika mambo yote, kuanzia ulimwengu wa roho. Wakili Roho Mtakatifu huwa ana ushahidi wa hawa ndugu zetu wanaoshtakiwa watakatifu hawa, na anaweza kuiondoa kesi mahakamani kwa sababu ana ushahidi. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ameitwa na Mungu. Huyu hapa Mungu amemuinua. Haya mambo myasemayo sio sehemu ya maisha yake. Anaweza kutetea watakatifu kwa namna yote, kwa sababu anao ushahidi tosha kwamba Yesu ametusamehe, Yesu ametuokoa, Yesu ametuita, na sisi tu watumishi wake. Kwa sababu ya ushahidi huo, anaweza kuiondoa kesi katika mahakama ya kiroho ikafutwa. Watu wakitazamia mtu aanguke, apotee, afe, asiendelee, wanaona anainuka tena, kwa sababu zile kesi ambazo zilitengenezwa kinyume chake zimeondolewa. Inaitwa kazi ya wakili Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekuambia kanisa huwa haliogopi mtu yeyote, haliogopi chochote, na watumishi wa Mungu wa kweli hawaogopi chochote na mtu yeyote, kwa sababu wana wakili, na wakili wao hafanyi kazi katika mwili, haendi mahakamani unamuona kwa macho, bali anao ushahidi. Neno la Mungu linasema kwamba haipo tena hukumu juu ya wenye haki. Kwa nini? Maana yake hakuna mahali utawapeleka kwenye mahakama ya kiroho wakashtakiwa kama kesi imefutwa na faili imefungwa. Huwezi kumpeleka popote. Yes. Ndio maana hata watu wakiokoka na wakakatazwa wasiende kanisani, huwa tunaomba tu peke yake na tunamkabidhi kesi yeye aliyeleta wokovu. Mwambie wewe unayejua mtu huyu umemwokoa, pambana kiume, simama wakili, fanya kazi yako. Atazimia hapa, ataamkia Mapera, atazimia hapa, ataamkia Nairobi, atazimia hapa, ataamkia Uganda. Utashangaa ni mtumishi wa Mungu tu, alishaitwa. Haya mambo huwa yako hivyo. Tulianza wokovu, mambo yalitokea hapa na pale, lakini tumeendelea. Ni kwa nini? Wakili amefanya kazi yake na anaendelea kuifanya kazi hata siku tutaondoka kwenye ulimwengu mchafu wa aina hii. Anaitwa wakili wa kanisa. Msiogope watakatifu mtakaposema vibaya, mtakapozungukwa na mashahidi wa uongo. Anasema yupo shahidi, yupo wakili Roho Mtakatifu, ana ushahidi mlisamehewa, ana ushahidi majina yaliandikwa kwenye kitabu cha uzima, ana ushahidi mmepakwa mafuta, ana ushahidi ninyi sio mnaoishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yenu. Anao ushahidi. Simameni imara, atawatetea na kesi zitafutwa na zitaondolewa katika mahakama ya kiroho, nanyi mtaitwa watumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya! Ndio maana watumishi wa Mungu wa kweli hawaogopi chochote. No fear of anything.
Kesi zinapotengenezwa juu ya kanisa, kanisa halipaswi kuogopa na kuwa na wasiwasi itakuwaje. No, hatujajiita sisi, hatujaokolewa na mtu. Aliyeokoa anasema ameleta wakili. Kwa hiyo ukifika tu mahakamani unamwona advocate amesimama, anasema samahani, msimguse. Hata kama anasema kuna uchafu, anaambiwa hey, uchafu tutautoa, tutamvisha mavazi mengine. Mnakumbuka kitabu cha Zekaria? Yes. Yoshua kuhani mkuu alikuwa na mavazi machafu, na shetani akasimama upande wa kuume, mshtaki wa ndugu zetu, akisema hey, huyo amevaa mavazi machafu, nadai kwamba sio mtumishi wako. Malaika akasema hey, mvueni mavazi, kesi ishe. Akavuliwa mavazi na akawekwa mavazi mengine na kupewa na kilemba cha utukufu, kwa maana kwamba ametetewa katika mahakama ya kiroho ya mbingu. Wakati Stefano anakwenda kuuawa, hawakujua mahakama ya mbingu imepitisha atauona utukufu. Wakashughulika na mwili wa Stefano, wakapiga wakamaliza. Lakini Stefano akiwa katikati ya mawe akaona mwana wa Mungu katika kiti cha enzi, ushahidi kwamba Roho Mtakatifu alimpa kujua. Siku moja wakampiga Paulo mawe, wakapiga mawe ya kutosha na akaanguka chini, na wakajua kwisha habari. Hii ni kesi ya shetani na watu. Mshtaki huyo akalamba mdomo akasema mambo yamekwisha, Paulo amekufa huyu. Mitume waliposikia imekwenda hivyo, wakaja mbio, wakashikana mikono mzunguko, wakaanza kuomba kwa lugha za mbinguni, kwa roho wa mbinguni, kwa nguvu za uzima za ufalme ujao. Wakaita nguvu ya ufufuo wa Kristo. Wamemaliza kuomba, walipoachia mikono, Paulo akasimama akaondoka, akaenda kuhubiri. Sio kwenda Soisambu au Likuyani kutibiwa, alienda kuhubiri tena. Inaitwa uwakili wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anasema malizeni kazi, mimi nasimamisha mtu hapa. Mimi ndio nitasema Paulo hafi sasa, anaondoka na kwenda kuhubiri. Hajamaliza kazi huyu. Saa ya kuondoka kwake haijafika. Anaitwa wakili wa kanisa. Wakati mwingine kanisa linaweza kuishi chini ya viwango vya kimungu kwa sababu halielewi tafasiri ya Roho Mtakatifu kama wakili. Na watakatifu pia wanaweza kuishi kiwango chini cha kimungu kwa sababu hawaelewi uwakili. Wanaweza kuogopa nguvu za giza kana kwamba ndio Mungu kwa sababu hawajui uwakili ni nini. Hawajui kazi ya uwakili Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Wakawa kila kichaka tu wameshaogopa. Wakisikia hili ni waoga, waoga wa maisha, waoga wa mapepo, waoga wa nguvu za giza, waoga wa majini, waoga wa uchawi, kila kitu ni kwa sababu ya kutokujua wakili hufanya kazi gani. Ndio maana mitume walipomkuta mchawi Elima, mnakumbuka walifanya nini? Hey. Kwa hivyo watakatifu kesi zao huwa zinafutwa akiingilia kati Roho Mtakatifu. Kimwili na kiroho, hata kesi za afya. Kuna afya nyingine mtu anabandikizwa na mapepo, demons, zinampa mtu afya mbaya. Na watu wanajua ni matibabu yanahitajika, kumbe hakuna matibabu. Ni vile hujanielewa nasema nini. Na wakiendelea kutibu mwili anakufa kabisa. Kwa sababu kesi hii ni ufalme wa giza umepandikiza, ni kama chipu inaweza kuwekwa na kutolewa. Na uamini usiamini, kuna watu wa Mungu wengi walisaidiwa kwa sababu iligundulika kinachowaumiza sio kitu halisi, kimepandikizwa kwenye miili yao. Haleluya! Na iligharimu ufunuo wa Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye hutetea kesi za watakatifu. Akasema huu ugonjwa sio ugonjwa wa kufa. Huu ugonjwa sio ugonjwa wa kufa huu. Amka kwa jina la Yesu, usimame tena.
Tembea tena, kwa sababu huu sio aina ya kufa. Ameitwa wakili. Yes. Kuna wakati mwingine wakili anaweza kuingilia kati kesi za ucheleweshwaji katika maisha ya kiroho. Mtu anatakiwa aende mahali kiroho, lakini anakuwa amezungukwa na giza inamsukuma arudi nyuma, adumae, asikue. Akiendelea kumuita Yesu, Roho Mtakatifu anashuka, anaondoa vifungo vya kuchelewa na kuchelewesha. Huyo anaitwa wakili wa kiroho, wakili wa kanisa, Roho Mtakatifu. Na ukumbuke Roho Mtakatifu huwatetea watakatifu katika safari ya imani hata ile siku ya mwisho. Naposema siku ya mwisho ni mpaka wanapoondoka kwenye ulimwengu huu wa shida na taabu na mateso na dhulma, hata waingie katika raha ya milele rasmi. Mahali Paulo anaposema utukufu wa wakati huo hata hatuwezi kusimulia, hatuna maelezo yake, tutakavyokuwa wakati wa kutukuzwa kwetu tukienda na Bwana. Roho Mtakatifu anakaa na watakatifu mpaka kipindi hicho. Na kuna elimu watu wamefundisha, wakati mwingine ukikosea tu mara moja ameondoka jumla. Sio kweli, sio kweli. Kama ndio hivyo, hata Samson alipokuwa ametobolewa macho, nywele zisingemea tena, zisingeota, kwa sababu kulikuwa na second chance, hata third chance, mpaka saba imeandikwa. Hey, unaweza kuhukumu mtu imeisha, imeisha wapi? Hakuna kitu kama hicho. Hiyo kazi sio ya kwako. Ukumbuke hivyo, Samson amekosea kwa kuwa na mahusiano na kahaba, macho yametolewa, haoni tena. Maadui wametolea miungu yao Dagoni sadaka, kwamba tayari kesi imeisha. Wanasema na nywele za Samson zikaota tena. Kwa lugha ya Kiswahili huko tunasema kumea, kumea tena. Okay, sawa. Hey. Na Samson alipogundua nywele zimemea, nafikiri aligusa, maana mkono ulikuwa haujaondoa hisia, akajua nywele zimeota kwenye kichwa changu hapa. Kwa hivyo akamwambia kijakazi mmoja asiyejua programu ya kiroho, Samson na akili za mbinguni akaanza tena kazi. Akasema nipeleke kwenye nguzo za jengo, sio kwenye miti, nguzo za hili jengo la Wafilisti. Usipeleke kwenye choo, nipeleke kwenye nguzo zake jengo. Pillars, nguzo ndizo zinashika nyumba yote. Hakusema nipeleke kwenye fito. Anaitwa wakili. Akaanza kazi mwisho mwisho. Watu wanasema hiyo kanisa kwisha, hiyo huduma kuna huyo alikuwa anasema ameokoka, tutaona tena. Wewe simama tena. Akasimama. Ndio maana mimi nikisikia tu kuna mtumishi wa Mungu amepata shida, kama nilimjua ni mtumishi wa Mungu, I don't talk, wasiongei, ninaomba na kunyamaza, because sijui sasa yule wakili ameanzia kazi wapi na atamalizia wapi kabisa. Nimejifunza, wala sina kelele nikisikia watumishi wa Mungu wamepata shida, hii pastor fulani amepata shida. Watu wanaweza kuongea, mimi nawaangalia tu kwa sababu ninajua kama wakili akija hajastaafu, utasikilizia heaven yenyewe. Siku ile mbingu inafunguliwa unakuta kumbe ameingia hapa. Ha. Mimi nilijua hii kesi imeisha. Samson akasema nipeleke kwenye nguzo za jengo, pillars, na akamwambia nishikishe mikono pia, maana haoni mpaka ashikishwe mikono kwenye nguzo. Na anayempeleka anaabudu Dagoni, miungu ya Wafilisti, hajui chochote. Hakujua ndio siku yao ya mwisho.
Samson akashika nguzo, akatanua mikono, akaexpand, akatanua mara ya pili. Wafilisti walikuwa wamekusanyika kuliko siku zote, na wakuu wao, wakuu wa Wafilisti walikuwa ndani. Mara wale makuhani wa Dagon, Dagoni alikuwa mungu nusu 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 mwanadamu nusu samaki, alikuwa hivyo Dagon. Kwa hivyo akavuta misuli. Kumbe Roho Mtakatifu bado yuko kazini, hakwenda jumla kama inavyofundishwa imani wakati mwingine kwamba hao ukisakosea kuisha habari. Watu wanahukumiwa, wanajihukumu mpaka wanakufa. Kumbe kuna second chance. Na wakati huo jengo likabomoka lote likashuka juu ya Wafilisti, na Samson naye akaenda pamoja nao. Akasema, Mungu nimalize maadui zangu katika mauti yangu ya mwisho. Na aliwamaliza kweli wakuu wao wote. Unaanza kutafuta vijana watawale nchi. Wale wakuu walikuwa kwenye nyumba, maana walisema huyu ametusumbua, tunaenda kusherehekea. Unaona Mungu alivyo ajabu. Yaani wakuu wao wote kama ni ma president, ma MP, ma MCA, samahani semi wa Kenya, wote walikuwa wamekusanyika ndani. Pigwa wote wakafa. Mnaanza na new generation ambayo itajua kuna Mungu Israel. Wale wengine wote walikuwa wanasema Dagon out. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hakuacha kazi mpaka exit ya Samson. Haujanielewa mpaka hapo. Mpaka mwisho wa Samson kuondoka katika kazi ya unafiri. Mwisho wa kuondoka kwenye kazi ya kuwa hakimu, judges, mwamuzi katika nchi. Ndio maana kanisa lina nguvu ya ajabu. Kanisa huwa liangalii kwa wingi wa watu au uchache wa watu, linaangaliwa kwa uimara wa kiroho, linavyomjua Mungu na kumwelewa. Naelekea mwisho, niseme wazi, lazima ujue una wakili. You must know. Ni kama tu watu wengi hawajui. Unajua kila mtu aliyeokoka, once you get saved, ukicross line kutoka ufalme wa giza, kuna kuwa na personal angel. Sasa kuna watu hawajui kabisa mpaka leo. Personal angel katika ulimwengu wa roho wanaitwa guardian angels. Guardian. Wakati wa wana wa Israeli alienda mbele yao mmoja. New Testament era, kila anayeokolewa anapewa one. Na kwenye ulimwengu wa roho anafanana kama wewe mwenyewe. Anaitwa guardian angel. Anakuambia usipite hapa. Kwa hiyo hawezi kumwambia mtu wa mapera maana hana uwezo huo, na anakuambia wewe hapa. Anakuambia sitisha safari. Pita hapa. Usipite. Nyamaza. Anakufunga mdomo hata kama unataka kuongea, anakufunga kabisa. Unasikia Ukitaka kuongea alafu unasikia kama shock. Shot imepiga. Tap, kama umekamatwa mbona nimefungwa ghafla? Nani amenifunga? Anaitwa guardian angel. Anakuambia ukiongea hii kesi inaharibika leo. Stop talking. Sometimes anakuambia muombe msamaha. Guardian angel anajua ukicross your line bila kuomba msamaha, hii safari haiendi tena. Nenda muombe msamaha. Anaitwa guardian angel. Na anasimama kwa kila mtu aliyeokoka. Hasa kuna watu hawajui, wanajua tu Yesu, Roho Mtakatifu na Baba. Sikiliza vizuri, hakuna mtu hebu ukitaka kujua muangamize, jaribu kumwangamiza huyo mtu mpaka kuna kitu kitapita katikati yenu, kwa sababu kuna huyo malaika asimamaye kwa ajili yake peke yake. Na ndio maana kuna mmoja anaitwa Angel Michael, Archangel Michael. Yeye anasimama kwa watakatifu wote, maana yake ni kopro mkubwa wa wale. Anasimama kwa ajili ya wote mpaka ile siku ya unyakuo. Yaani mpaka umeexit ndio anaacha kazi. Siku tarumbeta imelia, vuvuvu, ile tarumbeta inapomaliza kupigwa mpaka waondoke wote, alafu anasitisha kazi yake, anaingia into glory, inafungwa nyuma, maana kazi yake imeisha. Amesimama na watakatifu mpaka the last day. Okay, nimeenda mbali.
Angelic realm. That's why unaweza kutaka kumpinga mtumishi wa Mungu ukapata shida, kwa sababu kuna angelic realm ina react juu yako. Unaweza kujaribu kutesa kijana ameokoka, binti ameokoka, mtu sisemi kujiunga na dini, hapana. Ukijaribu unagongwa vibaya, kwa sababu yule guardian angel hawezi kuruhusu, because time ya exit haijafika. Na mradi hajakosa makosa ya malaika kutoroka, kwa sababu kuna makosa ya malaika kuondoka. Maana yake umemwasi Mungu na hautaki mbinguni, ndio anaweza kwenda. Lakini kama bado unaendelea na safari, yuko hapo left right center, usiku na mchana. Ni vile tunapotea, tunasahau kuna mambo kama haya. Unaanza kuwa na wasiwasi, ukisikia tu panya anapita, ukisikia tu watu wanaongea vibaya, unasikia na watu wanakufa mara tatu na wao wanataka kufa pia. Unajua watu hawajui mambo haya. Lakini ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, kuna namna vitu, kuna vitu ulivyo navyo kiwango cha kwamba ukiwasha kama mtu mwingine haiwezi kuingia. Haiwezekani kabisa. Yes, mimi nilikuwa nahubiri mahali pamoja, nakumbuka Mwanza, kanisa moja la Evangelistic Assemblies of God. Wakati nahubiri madhabahuni, kuna mtu akawa amesimama nyuma yangu, amevaa suti kama nilivyovaa, na aliyemuona ni shemasi mmoja kanisani. Akawa amesimama kule nyuma ananiangalia nahubiri, alafu hatoi macho, na anaponiangalia ni kama anaangalia nyuma yangu. Sasa mimi namuuliza huyu anaangalia nini? Nikaendelea kuhubiri. Nilipomaliza akanifuata akaniambia, mtumishi. Nikamwambia naam. Akaniambia wakati nahubiri kuna mtu alikuwa amevaa kama wewe, alikuwa nyuma yako. Ukienda left anaenda left, unapoenda right anaenda right, ukienda mbele anaenda mbele, ukienda nyuma na nilishangaa, ukiruka anaruka. Sasa nilikuwa najiuliza watu wawili madhabahuni wanafanya nini? Kumbe ni guardian angel. Anakuwa kama wewe. Ukitaka kufanya makosa no. Ukifanya na kurudia anakuja tena, hapana hapana. Yaani anapambana na wewe tu, kwa sababu exit haijafika, mwisho haujafika. That's why tutakapokuwa tunanyakuliwa tunaondoka, nao wanamaliza kazi, wanafunga virago, maana yake tunaenda pamoja. Twendeni, siku imefika, twende kwetu. Tuache dunia hii ya uongo na uzinzi na uasherati na ukahaba na maneno maneno ya hapa na pale. Yes. Ndivyo ilivyo kwenye ufalme huu. Kama hujui, jua leo. Na ndio maana katika vitu vikubwa ambavyo Yesu aliwaambia wanafunzi, msiogope, nimeushinda ulimwengu. Nimewapa mamlaka. Unafikiri alikuwa anaongea vitu gani? Mamlaka sio maneno. Msiogope sio maneno, ni nguvu. Kuna kitu wanacho ambacho hawahitaji kuogopa tena, sababu kama wana Baba, wana Mwana na Roho Mtakatifu na wana malaika bendi nzima. Na ukumbuke guardian angel sio malaika wa vita. Yeye anasimama kusimamia, na kukitokea kuna vita vinazidi yeye, anaita yule, anasema Michael come, hii maliza. Because wao wanaweza wakazungumza kwa maombi yako. Nahitaji malaika waje vitani. Yeye hawezi kupigana, okay, makamanda wanashuka na panga za moto na silaha za moto, maadui wasambae. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli wakija kwa njia moja watatoka kwa njia saba. Wewe unafikiria mtu amekuja kwa njia moja alafu anakwenda kwa njia saba, unafukuzwa na mtu mmoja kweli? Ila lazima ujue kuna kesi nzito hapo. Kuna majemedari wakishuka, inabidi mtafute njia ambapo hakuna, hata kama kuna manyasi mnang'oa na fence mnatoa kwa meno mkimbie. Tamu sana hii. Na ndio maana watakatifu hawatakiwi kuwa kama watu wamenyeshewa mvua, wanaogopa ogopa tu watu wakiongea hivyo, mara sijui nini. Yaani unatakiwa unajicompose, unakuwa kama mtu unaelewa una nini, unaenda wapi, unafanya nini, nani wana wewe, upande wako kuna nini. Mara nyingi tunajali upande wa pili wakati tumetoka huko. Namaliza. Wakili nimemzungumzia, anaweza kusimama na kanisa na atalisimama nalo. Ndio maana kanisa huwa halifi, watu wanaweza kufa, watu wanaweza kuondoka, wakaisha, pastor akaanza upya, wakaisha, akaanza upya, mwisho wa siku likajaa na likaendelea. Ni kwa sababu ni swala la Mungu kusimama na kanisa lake. Na wakili Huwa hatoki isipokuwa kazi imeisha. Na kama kazi imeisha, maana yake wanaondoka na mtu, waende naye. Yes. Yes, hautakiwi kuwa hapa. Waandae watu twende, unawaandaa. Maana yake ukibaki watakuwa wameenda na wao. Kwa hivyo hakuna mtu anamiss hiyo point. Unaambia tu Timotheo wakati wangu umefika. Maana hao wamesema wanataka kwenda. Na kama wanataka kwenda, maana yake expiry yangu imefika. Na expiry inatoka, unaondoka. Unabaki unalia juu ya makopo, hakuna kitu kimebaki hapo. Na kaburi linalindwa na malaika pia, ukumbuke. Kama kaburi watakatifu yalilindwa na malaika. Hata kaburi la Yesu lilindwa na malaika. Makaburi ya wajinga ambao hawakutaka imani ya kweli, hawakutaka mafundisho ya kweli, yalindwa na mashetani. Ndio maana kuna watu wanakwenda kuomba kwenye makaburi kwa sababu huku kuna mashetani. Na watu waliozikwa walikuwa na mashetani na waliabudu mashetani. Bwana Yesu asifiwe. So unaelewa ninasema nini? Bwana Yesu atusaidie kuelewa tunaye wakili. Tunaye wakili. Tunaye wakili. Atatutetea. Kwa hivyo Yesu alijua mambo yatakuwa mengi, lakini watahitaji wakili. Kesi zitakuwa nyingi. Shetani ataibua maneno hapa na pale kuwakatisha mitume safari yao. Atasema wauawe wengine wao, atanyonga, atatafuta kesi za kuwabandikizia waonekane waasherati, wajinga, waongo. Atatafuta vitu vingi vya kusema hawa hawajaokoka, wakati Yesu amesema hawa ni wa njia ya ufalme. Kwa hivyo alijua kesi zote, mambo yote ambayo yalitokea kwa mitume. Hata kuna Herodi mmoja, mfalme mmoja alisema kinyume na Mungu, mnakumbuka? Funza wakamwingia wakammaliza. Watu wanajua ni funza. Malaika ndiye alituma funza. Au ni angels? Roho Mtakatifu hatumi funza. Angels ndio walicommand, wanaweza command moto kwa sababu ni viumbe wa moto pia. Wanaweza kuparalyze mtu, wanaweza yani chochote wanaweza, wao wanaweza, wana viumbe wa moto asili yao. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, mwingine atasimama tu anatamka damu, bahari nzima inakuwa damu, mito na maji ni damu. Wanaweza kucommand, maana wanavyo kwenye uwezo wa kuumbwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Nimejaribu kuliweka somo la mtetezi nikaunganisha na malaika. Kwa sababu kuna watu hawajui kuna mtetezi aliye hai. Kila kitu kikitokea unataka ujitetee kwa watu. Kila kitu wakiongea unataka utoe sauti uongee. Utapata shida sana. Wanadamu watakumaliza. Na Mungu atakaa pembeni. Kila ukiongelea vibaya unataka uwajibu wanaoongea. Kila kipango jambo baya unataka uwafuate, mlikuwa mnasema nini? Utapoteza maisha. Hatupigani vita kwa namna hiyo. Haleluya. Kuna watumishi wa Mungu wanajua hii habari. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema alidhulumiwa vitu vingi sana, lakini akanyamaza. Watu wote waliomdhulumu walikuja kutubu kwa machozi, wamekuwa fukara wa mwisho. Na akasema tangu mlipoondoka nilinyamaza nikaendelea na kazi ya Mungu. Ninyi mkajani mmeshinda. Kesi ilikuwa imepelekwa kwenye mahakama ya mbinguni na mimi sisimami huko. Kuna mtetezi anasimama huko anapanga hii mambo inakaa namna gani. Akamalizana na kesi, akaleta watu wanalia. Wengine wagonjwa wanatakiwa waombewe ili wapone, la sivyo wanakufa siku hiyo na wanaenda jehanamu. Kwa sababu ilikuwa ni vita vimemalizwa na mtu wa Mungu alinyamaza. Kwa hivyo unaona mtetezi yupo katika mambo yote, hata wakati wa vita vikali ndio huwa anatoa komande. Usiende kwenye vita hajasema. Akisema we nyamaza, unyamaze. Usianze kusema mbona vita vikali na nyamazaje? Hey, tulia, amesema unyamaze. Atakaposema haya, amka kwa jina la Yesu, uamke. Kwa sababu amesema yeye. Jeshi la Kenya aliweza kwenda kumvamia tu nchi fulani bila kamanda mkuu kusema. Haiwezekani, mpaka liambiwe now go. Na wana Kisha mitandao yote ya jeshi inasoma rada saa hiyo inasoma ili wajue case finished, twendeni. Lakini kama mtu hajasema, wanakula tu mandazi na kushiba na kufanya zoezi. Hakuna kitu wanafanya zaidi ya kula na kushiba na kuvaa, kwa sababu sio wakati wa vita. Umeelewa? Sasa ndio hivyo, Roho mtetezi hufanya kazi vile kwenye vita vya kiroho. Anakuambia hii vita sifu na ndio maana kuna mtu anaweza kumwambia usiombe maombi unalia, anza kumsifu Mungu. Kwa sababu yeye naye hasikii hata ulimwengu wa roho. Inabidi aambiwe na mtu mwingine anayesikia ulimwengu wa roho unasema nini. Asipofanya hivyo anawezwa. Kwa sababu ni mtetezi, anasema sasa ni wakati kusifu, wakati kumtukuza, wakati kumbariki Elohim. Akisema uache kula, unaacha kula. Amesema ni fast. Maana hii kesi ya fasting. Yeye anashinda, ila ndiye ametoa direction ufunge. Hakuna kukataa kufunga, ufunge, alafu subiri kesi iishe. Akikwambia leo mpigie mtu fulani simu msamehe, unafanya hivyo. Akwambia leo ombea mtu fulani, hujawahi kumwombea, ulimtoa kwenye makaratasi ya kuombea. Anasema rudisha huyu mtu muombee, unaanza kuomba, Baba kwa jina la Yesu. Ukimaliza kuomba neema inarudi ya maombi. Kumbe alitaka uombe akurudishe wewe, sio yeye. Inaitwa vita vya kiroho. Sasa mtetezi anafanya hivyo kazi mpaka exit, mpaka siku ya kutoka. Na ikifika tunaondoka rasmi, anakuwa amemaliza kazi. Anasema mpaka mwisho wa dahari. Unasema mwisho wa dahari, the end of the ages, the end of the world. Wakati hakutakuwa na haja ya hii mbingu na nchi ya zamani. Mungu akubariki na Mungu awabariki wote mliosikiliza kutoka mbali. Kanisa tuna mtetezi, watakatifu wana mtetezi, wana wakili, anajua sheria ya mbinguni, anajua sheria zote za ufalme, ndiye mwenye sheria ya kiroho. Watakatifu wanaweza mambo yote katika jina la Yesu. Amen.